Mbili nyumbani, aggregate ya magoli 5-0. Si aggregate mbaya kwenye mechi ya CAF Champions League, haijalishi kwenye level gani. Kwa hiyo we are happy na matokeo. Hata endelea kuponda, sio atafanya nini, ndio tunaondoka hivyo. Leo tumeshinda, kesho kutwa tunashinda, mtondogo tunashinda. Sasa wewe utaendelea kuchambua kati ya Yanga inashinda. Yanga tumeshachukua taji la kufungua pazia la ligi kuu ya NBC. Wewe yani unajua hata kama wewe ndio engineer Hersi sasa hivi, unamfire out vipi mtu ambaye anashinda kila siku anakupa matokeo? Mimi ninachokiona kwa kocha wa Yanga kuna kitu anakipika. Ndio maana unaona kila mchezaji anapata nafasi. Leo umemuona Kibwana Shomari, haukuwahi kumuona. Mechi iliyopita mlimuona Lassine Kouma ambaye hamkumuona. Mechi iliyopita pia mlimuona mtu kama Andy Boyeli. Kocha kuna krimu anaitafuta. Akisha sasa achezesha wachezaji wote. Na sitashangaa pia kocha kuja na kikosi kipya kwenye mchezo wa Mbeya City. Kuna kitu anakitafuta, awaangalie wachezaji wake wote, alafu aangalie nani ni bora katikati yao wanaowapima. Kwa mfano kwenye upande wa Zimbwe, ashacheza Zimbwe, ashacheza Boka, leo tumemuona Kibwana. Kocha anafanya sasa formation yake bwana. Hapa kuna Iza kwenye fullback ya kulia na kushoto, kuna hawa na hawa. Nitaenda mimi na huyu na huyu. Anapata majibu. Kwenye kiungo ashacheza Muda, ashacheza Duke Abuya, ashacheza Dumbia, Lassine Kouma na wengine pia utaanza kuwaona wanacheza. Hata Shwaboy naona atapewa nafasi hivi karibuni kwa sababu kocha yuko kwenye mipango ya kutafuta kikosi cha kwanza. Kwa hiyo mimi siwezi kumlaumu, na ndio maana kocha akifanya substitution mpira unabadilika. Leo umemwona ameingia Andy Boyeli, mpira umebadilika. Sio kwamba kocha alikuwa juu ubora wa Boyeli, ila kuna kitu anaendelea kukitafuta kwa hao wachezaji. Na uzuri wanasemaga mchezo wa mpira wa miguu lazima uwe makini na uwai mapema. Kocha anakitafuta kikosi mapema kweli kweli. Kocha angeanza kuwatumia hao hao ambao watu tunawataka, ingefika sehemu tungeanza kusema Kibwana naye ni nani kwenye timu, mbona achezi? Nkane mbona achezi? Ila kocha anaanza kutuonyesha wote, hapo akija kutuambia hichi ndio kikosi cha kwanza, kila mtu anajua mambo yamepikwa. Kwa hiyo mimi bado nitakuwa mtu wa mwisho kumlaumu kocha kwa nyakati hizi.
Unaliona pengo la Khalid Aucho?
Binafsi siwezi nikasema naliona pengo la Khalid Aucho kwa sababu nafasi yake anacheza nani? Andabwile anafunga, Khalid Aucho pengine tokea ameingia Yanga. Simdharau, na Aucho ni kiungo ambaye kuliziba pengo lake full. Siwezi nikasema tayari tumeshaliziba, lakini kwa mwenendo wa Azizi Andabwile anacheza vizuri sana. Na huyu wa kwetu ni tofauti na wa kwao. Wa kwao kiungo wao yule wa kwao ni wa plastiki. Kwanza akicheza mechi ujue ana uhakika wa kadi ya njano. Mwamba kama Vinga, Caicedo wa Jangwani, Aziz Andabwile hapati kadi ya juu anaichukua, ya chini anaichukua, on target anapiga na kufunga anafunga. Kwa hiyo huyu wa kwetu ni X factor. Yaani kiungo wetu wa kuharibu mipango Azizi Andabwile ni X factor pia kwenye timu. Tofauti na viungo wengine, ukisikia wamefika kwenye box basi utajua kesho yake wana injury. Juzi kiungo wao plastiki amefika kwenye box, tunaambiwa saa hizi mchezo sio wa kesho hata ucheza. Kwa hiyo jua kutofautisha class. Mimi na yaani bado yani nikimwona mtu anamchambua kocha wa Yanga bado namuona hayuko sawa. Wewe timu inaongoza hata gange ya jao. Ukisema kocha ni mbaya, utuambie kocha lini amedraw. Ukisema kocha ni mbaya, utuambie kocha lini amefungwa. Binafsi bado namwamini mtaalamu Romain Folz. Kuna kitu akija kaa sawa. Unajua hata ukiviangalia vikosi vya Yanga karibu kila mechi ni vya tofauti. Leo Kibwana umemuona, kuna siku utamuona Ninju. Anaendelea kutafuta kitu ambacho ni cream kwenye timu. Akishawapima wachezaji wote, ataangalia sasa Kibwana, sijui Zimbwe, sijui Boka, nani anacheza vizuri. Atamgundua mmoja wao ndo atakuwa first 11. Katikati atamwangalia Duke, atamwangalia Mudathiri, atamwangalia Dumbia, then atakuja kutoa conclusion nani anacheza. Kwa hiyo huu ni wakati wa kocha kuendelea kuipika timu yake. Binafsi sina pressure, ni kocha ambaye anatupa matokeo. Aim ya kwanza ya football match ni kupata matokeo, kitu ambacho Romain Folz ameki maintain kwa 100%. Kwa hiyo bado mimi nitakuwa mtu wa mwisho kuendelea kumrushia kocha mawe wakati bado kocha anashinda. Kipindi cha pili umeona akifanya substitution, unaona kabisa timu inakuja kuclick. Kwa hiyo it means kocha kuna kitu anakitafuta. Azizi Andabwile kwake nadhani itakuwa ni tiki kubwa. Mohamed Dumbia kwake nadhani saa hizi itakuwa ni tiki kubwa. Ukiona mtu anampa kocha pressure, ujue amekuja na expectation kubwa uwanjani. Sio tu sisi Yanga. Angalia timu zote ambazo zimeshinda zaidi ya goli 3 away, zikija kwenye mchezo wa nyumbani nini kinatokea? Kwa hiyo mimi wakati nakuja uwanjani niliamini kwanza hii mechi ya leo wachezaji wa Yanga hawatauma meno. Na ndio ilivyokuja kutokea. Tumepata magoli mawili kipindi cha pili, si haba aggregate ya 5-0. Shukrani sana ndugu yangu. Ameshindwa kutoka kuwa mstari wa mbele kukemea hivi vitendo. Simba hawajaanza ukorofi leo. Simba wanapigana mashabiki. Simba juzi Simba Day uliona mashabiki wanapigana wenyewe kwa wenyewe. Simba wanapigana viongozi dressing room kila siku tunaona. Simba wanapigana mpaka wachezaji. Zanzibar tuliona Kamara na Fabrice Ngoma wanataka kutoana mashati katika kipindi Timu inaenda mapumziko. Kwa hiyo hii ni tabia ambayo walilelewa tokea Tambwe anafunga magoli, wao wanang'oa viti, wakalelewa. Function CAF wakapiga dudu. Kuna siku hawa watu tutaona taarifa kwa umma, CAF na FIFA wamewafungia msimu mzima, hamna kuingiza mashabiki, kwa sababu kwanza mashabiki wao ni vishambi, na ule mchango tumejitahidi hata sisi watu wa Yanga kuwachangia, lakini mpaka naingia uwanjani nilikuwa naambia hata milioni 2 haijafika. Sasa mchezaji wao tu kuna siku wanahamasishana, bwana leo twende tukamtunze Chasambi, lakini Chasambi akienda kuhesabu ni bukubuku. Akifanya toto anakuta toto ni 100,000.